Kwa kuwa mchungaji ni mtumishi wa Mungu, lazima shetani atatafuta mlango wa kumuumiza huyu mtumishi wa Mungu. Kama atashindwa kumuumiza yeye, basi atatafuta mtu wa karibu yake. Kwa hiyo anaweza akapitia kwa watoto, anaweza akapitia kwa mke au kwa watu ambao wako karibu na yule mtu anayemtumikia Mungu. Na hilo tumelishuhudia katika maeneo mengi sana. Tuna mifano mingi ya watumishi wa Mungu ambao wamepita katika mapito magumu kama hayo. Tukianza hata na mtu kama Ayubu. Ayubu alipitishwa kwenye mapito magumu ya kuharibiwa vitu, watoto, wafanyakazi, mali, ili mradi tu kumuumiza ili amwache Mungu. Lakini Ayubu alifika mahali akasema, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Huo mstari umetoka kwa Ayubu, na ni Ayubu amesema hayo maneno kwa sababu kila kitu ambacho kilikuwa kinamzunguka pamoja na watoto wake na kila kitu alichokuwa nacho kiliharibiwa. Huo umekuwa ni utamaduni wa adui kuhakikisha kwamba ili afikie maisha ya mtumishi anaharibu vilivyoko karibu na yeye. Kwa hiyo watoto wa wachungaji hawako salama kwa sababu ni target ya shetani kumfikia mchungaji au kumfikia mtumishi yoyote ambaye anamtumikia Mungu kwa uaminifu. Kwa hiyo bila kujua sasa wanaweza wakajichanganya kama watu wengine, wakaishi kama watu wengine. Of course ni kama watu wengine, maisha yao ni kama watu wengine, lakini watoto wa wachungaji wanatakiwa kujua kwamba wao wako hatarini kushambuliwa muda wowote. Shetani anawatafuta, sio kwa ajili yao, anatafuta ili waumize wale ambao ni wazazi wao na wale ambao wanamtumikia Mungu kwenye maisha yao. Kwa hiyo wanatakiwa kujua, lakini pia na wachungaji wanatakiwa kuambia watoto wao, lakini pia na kuwaombea, kwa sababu hii ni vita ya kiroho. Kwa hiyo wanatakiwa kuwaombea pia ili waweze kusimama imara, lakini wajue nafasi yao, wajue kwamba wako na mchungaji, wako na mtumishi. Yaani ni sawa na mtu ambaye anapigana vita alafu yuko karibu na wapiganaji. Yaani yuko anaishi karibu na wanajeshi alafu anapigana vita na jeshi la upande wa pili. Kwa hiyo huwezi kuwa salama. Kwa hiyo yeyote ambaye yuko karibu na mchungaji anatakiwa kujua nafasi yake, including watoto, mke, ndugu, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa upande wa ushindi, wanamsaidia mchungaji, lakini pia na wao wenyewe kuwa katika nafasi nzuri.